Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, hakika hatuna budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ambaye kwa hisani yake na uwezo wake ametujalia kuiona siku ya leo, si kwa ujanja wetu wala nguvu zetu, bali haya yote ni matakwa na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliondoka hawakuondoka kwa uzembe wao, na sisi tulokuwa hai hatujakuwa hai kwa ujanja wetu basi, bali haya yote amefanya ni Allah subhanahu wa ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, mtemi wa mbinguni na mtemi wa ardhini. Atakalo Allah ndilo hilo litakuwa, sio analotaka kiumbe. Atakalo Allah ndilo linakuwa, sio atakalo kiumbe wa aina yote. Aliwezi kuwa pasina izini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala, na shukrani kubwa kwa mwanadamu juu ya Mola wake kukatazika na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemkataza na kuamrishika kwa yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemamrisha. Yaani yale yote Allah ameyakataza anatakiwa mwanadamu ayaache yote, na yale ambayo Allah ameamrisha kuyafanya anatakiwa yafanye. Kufanya hivi ndiyo shukrani kubwa kwa Allah kwa mwanadamu huyu. Yaani mwanadamu huyu atakuwa amefanya shukrani kubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Baada ya kuyasema maneno hayo, ndugu zangu, leo takuja na jambo muhimu sana, umuhimu wa kinga katika mwili wa mwanadamu. Umuhimu wa kinga katika mwili wa mwanadamu. Ndugu zangu, huyu mwanadamu huyu anapokosa kinga katika mwili wake, na tutambue kwamba kuna kinga ziko za aina mbili. Kuna kinga ikishuka kinga hiyo, basi mwanadamu huyu hupatwa na maradhi mengi sana. Na mwanadamu huyu kinga yake itapokuwa iko madhubuti, haikushuka, basi mwanadamu huyu huepushwa na maradhi mengi sana katika mwili wake. Kinga ya kwanza. Na kinga ya pili ni kinga ya kiroho, yale maradhi yenye kutokana na masuala ya kiroho. Tunaposema masuala ya kiroho ni masuala ambayo ya kichawi ama ya kijini. Haya ni maradhi ambayo hayaonekani katika vipimo vya hospitali. Inawezekana mtu akawa anaumwa sana, hata kunyanyuka akawa hawezi, lakini ukimpeleka vipimo vya kizungu maradhi hayaonekani, lakini mtu ukimwangalia yuko taabani. Haya ni maradhi ya kiroho. Maradhi haya ni maradhi ya kiroho, kwa maana ni maradhi ambayo yanatokana na mazingira ya kishirikina, ya kichawi, ima yakaletwa na mwana wa jini au akafanya uchawi, ama mtu akafanyiwa uchawi. Na kuna kinga nyingine hii ambayo ya CD4, maana yake kinga hii ikishuka, basi mwanadamu huyu hupata maambukizi mengi sana katika kiwiliwili chake, na mwisho wa siku tunasema kuna ugonjwa unaitwa upungufu wa kinga mwilini, HIV. Kwa maana kinga itaposhuka, basi huyu ni mwepesi sana kupata maradhi ya ambukizi. Nadhani swala hilo linafahamika. Sasa mwanadamu anapozaliwa anazaliwa na hivi vitu vimekamilika. Vitu hivi vimekamilika, CD4 yake iko vizuri, kwa maana kila anapozidi kuwa kutokana na mazingira ya vyakula na vitu tofauti tofauti, inasababisha kinga ya mwanadamu huyu kushuka. Sasa kinga itaposhuka, sasa ndipo mwanadamu huyu hupata maradhi mbalimbali. Na hizi kinga za kiroho, kinga hii hushuka kwa sababu maalum. Moja ni hasadi, mtu anaweza kafanyiwa hasadi, basi kinga hii ikashuka, au akafanyiwa ushirikina, uchawi. Maradhi haya vile vile yakasababisha kinga hiyo kushuka. Sasa namna gani utajiepusha ama namna gani ufanye ili uwe na kinga ya mwili wako kutokana na maradhi ya kiroho, maradhi ya kijini, maradhi ya hasadi, maradhi ya kijicho na maradhi ya kichawi? Leo hii ndugu zangu, nakupeni ofa hii maalum kwa wale wote wenye kuhitaji kinga hii ya mwili, kinga ya kiroho, ili mradi tu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala upate kunusurika na hawa viumbe mashaitani wa kijini na mashaitani wa kibinadamu ambao wanaosababisha watu maradhi mbalimbali, wanaosababisha watu kuharibika katika ndoa zao, wanaosababisha maisha kuwa magumu. Sasa ukitaka kinga hiyo kwa idhini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo inapatikana hakika kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukifanikiwa kupata kinga hii, hakuna mchawi yoyote duniani anaweza kukuloga na wewe ukalogeka. Hakuna kiumbe yoyote duniani anaweza akakuloga na wewe ukalogeka kwa idhini yake Allah Subhana wa Ta'ala. Sasa nipo ndani ya ofa, nipo ndani ya ofa, na alhamdulillah katika grupu zangu za WhatsApp nimetoa ushuhuda baada ya watu kutumia kinga hiyo wakiwa wanasumbuliwa sana wachawi na mashaitani. Ikafika wakati wachawi wenyewe wanasema, wewe kuanzia sasa hatukuwezi, huu mzimu uliokuwa nao ni mzimu mkubwa sana, hatuwezi tukakuloga tena. Na kuna mwingine baada ya kupewa kinga hiyo, usiku wake wakamjia viumbe wakilalamika, wakasema, kwa nini umekubali kumeza ile kitu? Kwa nini umetumia ile kitu? Tunakupa sisi dawa ili mradi ukayayushe upate kuua nguvu ya hiyo kitu. Lakini mwisho wa siku hawakufanikiwa kufanya hilo. Mpaka sasa hivi tunavyosema, Mwenyezi Mungu amemhifadhi na hayo mambo ambayo alikuwa anafanyiwa wakati hakufanyiwa kinga hiyo. Kinga ambayo inshallah naitoa kwa ofa, lakini inakuwa ni kinga ya kudumu. Endapo Mwenyezi Mungu akijalia ukafanikiwa kuipata kinga hiyo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akajalia taufiki, kwa sababu hii ni kinga lakini dawa. Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwezesha kwako taufiki ya kufanya kazi katika mwili wako, hakika kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu hakuna mchawi yoyote duniani anaweza kakuloga wewe ukalogeka. Hakuna. Mpaka sasa hivi alhamdulillah, kama nilivyosema hapo ushuhuda, kuna watu tayari wametumia na mpaka sasa hivi wanashukuru sana namna Mwenyezi Mungu anavyozidi kuwahifadhi na fitina za majini na fitina za wachawi. Kwa hiyo ndugu yangu, utapoisikia klipu hii, ukihisi ukiona jambo hili muhimu, basi nitafute kwa namba hizi 0710 28 03 23 au 0784 766 555. Hizi namba zote ziko WhatsApp, unaweza ukanicheki WhatsApp, ukanitumia ujumbe, andika Dr. Abu Hafsa, mimi nahitaji kinga. Inshallah nitakupa mataratibu. Ni gharama nafuu sana, tena ni gharama nafuu sana. Kwa hiyo ni wewe kwako wewe tu kujipanga na kupata ofa hii. Kwa sasa tunavyosema hivi, inshallah tupo katika mji wa Kenya, Maeneo ya Mombasa hapa inshallah. Hapa mjini Mombasa. Kwa hiyo kwa wale watu wa Kenya wenye kuhitaji kinga hiyo, basi wanijie waje hapa WhatsApp. Inshallah nitawapa taratibu, nitawakabidhi kwa sababu hapa Kenya nimekuja nazo. Hapa Kenya kinga hizi nimekuja nazo. Ni kinga ya mwili dhidi ya majini na uchawi. Hakika ukiwa nayo kinga hii, ukiitumia nitakapokuelekeza, hakika kwa uwezo wake Allah, wewe hutoweza logeka tena abadan. Utakufa kwa sababu siku zako zimefika, sio sababu eti uchawi au mashaitani. Hilo jambo kwako litakuwa limekwisha kabisa. Baada ya kuyasema haya, na wakaribisha wote wenye kuhitaji kinga hii. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dokta wenu Abu Hafsa, nawatakia mchana mwema wenye baraka ndani yake.